Ndani ya makanisa saizi ya waliookoka kuna wazinzi. Wazinzi nao wanataka wajazwe Roho Mtakatifu. Waongo wanataka kujazwa na Roho Mtakatifu. Na unashangaa mara ile watu waovu kama wale nao wananena kwa lugha mpya. Hiyo lugha mpya inatoka wapi?
Jamani, kabla hujaja hapa kumsifu Mungu, mwenendo wako umsifu. Kule mtaani, mwenendo wako umsifu Mungu mtaani. Kabla hujaja kumtukuza hapa, kabla hujaanza, kabla hujaja kuimba hapa praise team, kabla hujaja hapa kuongoza nyimbo za kwaya, kabla hujaja hapa kusifu na kuabudu, kushangilia, kurukaruka, mwenendo wako kule mtaani umtukuze. Mwenendo wako kule mtaani umsifu Mungu, sema amen. Mavazi yako kule mtaani yamtukuze Mungu, sema amina, hata kama ni ngumu. Haleluya, haleluya kanisa. Mwenendo wako wa kila siku kule nyumbani umtukuze, ndipo uje utukuze hapa. Kuja kumtukuza hapa na mtaani hutukuzi, hizo ni dhihaka. Mwambie jirani yako kule nyumbani umtukuze Mungu. Mavazi yako yamtukuze Mungu. Maneno yako yamtukuze Mungu. Kila unachokifanya kimtukuze Mungu. Kumtukuza hapa na huko nyumbani humtukuzi ni unafiki.
Mtetezi wangu Yesu yu hai Baba, yu hai.
Rudisha Pentekosti Halisi ni kipindi kinachoendeshwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwimbaji wa nyimbo za Injili Amani Mwasote wa Mbeya Revival Church.
Nafasi muhimu mno.
Acheni uongo, okokeni kweli. Mmeamua kuitaja kweli, okokeni kweli. Mnakuwa na visingizio singizio, oh, sijui nini, mavazi hajaokoka, nywele hazijaokoka, tabia haijaokoka. Jamani, okokeni, wakati umeisha. Kuna wakati ambao utasubiri kuhubiriwa hii injili leo hii unaisikia, utaikosa. Wapo wenzako wanatamani kuhubiriwa na wanaisikia injili, wanaokoka, wanaachana na matendo mabaya. Nyie eti oh, Mungu anaangalia rohoni. Nani alikudanganya? Unatuvalia mavazi ya kikahaba kanisani? Unavaa mavazi ya kikahaba kanisani, unasema Mungu anaangalia moyo, anaangalia roho. Ilitoka wapi?